Bana Simon, mambo vipi?
Kama kawaida.
Shwari.
Poa kabisa.
Hongereni kwanza kwa kufuzu kwenda hatua ya robo finali michuano ya CRDB. Tuambie mchezo ulikuwaje kwa upande wako na dakika 90 umezionaje?
Mchezo ulikuwa wa kawaida sana kwa sababu tunajua kuna watu wamekuja kuangalia mechi yetu, kwa sababu tuna robo mbili, tuna robo ya shirikisho na tuna robo hii hapa. Kwa hiyo mchezo tuliocheza ni mchezo wa kawaida sana. Kwa hiyo hata ukiangalia viwango vya wachezaji wamecheza, yani mchezo ambao yani hata huwezi kutathmini asilimia 50, asilimia 50. Kwa hiyo tumefurahi hata na matokeo ambayo wameyapata, tumeenjoy.
Ilionekana leo kwenye mchezo huu ilikuwa kila akiugusa mpira Joshua Mutale mnaanza kupiga makofi, lakini mkitaja jina lake Budo Budo. Tuambie performance yake unaizungumziaje leo hii mpaka ameibuka man of the match?
Sema kweli mechi kwake tunafanya ni kumappreciate sana kwa sababu tunahitaji arudi katika kiwango chake kile ambacho tumemzoea. Sisi sio mechi hii tu, tumeanza kumuimba mechi nyingi sana, hata mazoezini bado tunamuimba. Tunamhitaji Budu yule ambaye alisababisha sisi tukaenda kumchukua kumleta hapa Tanzania. Yeah.
Sawa, kiwango chake leo hii unazungumziaje na matarajio yako ni yapi kwenye mechi zijazo?
Na tamani aendelee hivi hivi kuperform kama ambavyo tumemwona leo, na bado tutaendelea kumuimba sana ili azidi kuperform. Hatutoacha kumuimba, tutamuimba sana ili ajue kabisa kuna watu wananihitaji sana. Kunaona kiwango ambacho kile nilikuwa nacho nilichowaonyesha na nikawashawishi wakanisajili, basi nahitaji kuwaonyesha kile kiwango. Ndio maana muda wote sisi tunamuimba yeye tu.
Mabadiliko makubwa ya kikosi kwenye mchezo huu wa leo, tumemwona pia Hussein Kazi akiingia uwanjani kwa mara ya kwanza msimu huu akitumikia Simba. Pengine mabadiliko haya ninyi kama mashabiki, baada ya kuona kikosi kile kimeanza, tunafahamu wachezaji wengi wapo kwenye timu za taifa, pengine ninyi kitu gani kilikuja kichwani baada ya kuona kikosi kile?
Hakuna kitu ambacho kimetushtua kwa sababu wote ni wachezaji wa Simba wale. Tumewasajili Simba kwa ajili ya kutumikia kazi yao ambayo tumewasajili. Hamna cha ajabu chochote ambacho tumekiona. Yoyote anayepangwa pale anajua kazi yake ni nini. Yaani apate nafasi, asipate nafasi, ni mradi umesajiliwa na Simba Sport Club, unajua jukumu lako ni lini. Unapopata nafasi inabidi uitumie.
Mnakwenda sasa kucheza dhidi ya Al Masry ugenini, mchezo ambao mara ya mwisho mlicheza nao waliwatoa kwenye hatua za awali kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho. Pengine matumaini yako ni yapi na una lipi la kuzungumza kama shabiki wa Simba?
Tunaenda kucheza na Al Masry kwa sababu tukiwa na kumbukumbu nao kichwani mwetu zidi ya tulivyokutana nao, na hivi tunaenda kucheza kwa tahadhari kubwa sana. Tunajua uwezo wa timu ile jinsi ulivyo, na tunajua pale jinsi gani ya kwenda kucheza nao. Tunachoachia benchi la ufundi na kocha na wachezaji, tunakuwa nyuma yao kwa asilimia zote. Tunaendelea kuisupport timu yetu, benchi la ufundi, wachezaji tunawasupport wafanye vizuri, ili tunapokuja kurudiana nao hapa basi tufanye vizuri na kuvuka hii hatua.
Pengine kuna shida yote ambayo huenda kikosi cha Simba kikaipata kuelekea katika mchezo huo, kwa sababu unakwenda kucheza wachezaji wako mbalimbali, tunasema wengine wako timu za taifa, wengine wanacheza mechi za CRDB Federation Cup.
Hapana, hata ukiangalia kama leo Joshua nani Mkwala kaingia leo na leo kacheza. Kwa hiyo haitusumbui sana kwa sababu wachezaji wote wanakotoka tunawaombea tu walioenda kwenye timu zao za taifa wasipate injury ya aina yoyote ile, ili waje wakamilishe jukumu lao la Simba Sport Club.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba.
Tuendelee kuisupport sana timu yetu kwa sababu bado tunaijenga.
Shukrani sana.
Pamoja sana.